Na kuna wengine wana miguu inaitwa miguu mibaya au iliyoandikwa mabaya. Miguu iliyoandikwa mabaya. Ayubu, nilikuwa nasoma ile andiko nikashangaa sana. Ayubu 13 mstari wa 27. You must pray for your feet. Ayubu 13:27. Kuna watu wana miguu kama sio miguu mibaya basi ni miguu iliyoandikwa mabaya. Kuna watu miguu yao ni miguu mizuri. Anasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao nini? Habari njema. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia kwenye maisha yako na habari mbaya zinaanza ni mtu mwenye miguu mibaya. Au unaingia kwenye kampuni tangu ulivyoingia ndio imeanza kuporomoka, una miguu mibaya. Leo tunahitaji kushughulika nayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana atashughulika na miguu yako leo katika jina la Yesu. Angalia hapo. Ayubu 13:27. Tusome wote kwa pamoja. Waitia miguu yangu katika mkatale. Maana yake miguu imefungwa. Na kuyaua mapito yangu yote. Yaani kila akitaka kwenda mahali apite. Kila akitaka kutafuta upenyo, kila akitaka mapito yanauliwa, njia zinafungwa. Historia yake inafutwa na mambo ambayo adui anainua kwenye njia yake. Alafu sikiliza, malizia kipengele kinachofuata. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Kwa hiyo kuna mtu miguu yake imeandikwa, akiingia mahali furaha itoweke. Yaani ukiingia tu watu wanaanza kugombana. Umeingia tu mahali watu wanaanza kujisikia vibaya. Umeingia tu mahali mambo yanaanza kuharibika. Hebu weka mguu kwenye mkono kwenye mguu wako. Sema katika jina la Yesu, kila mabaya yaliyoandikwa kwenye miguu yangu leo nafuta kwa damu ya Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Bwana Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa kutobolewa miguu yake, miguu yangu leo inavuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mtu miguu yake imeandikwa hasara, kila anachojaribu kinafeli. Miguu yake imeandikwa kukataliwa, kila anapoingia anakataliwa. Pastor, mimi nashangaa sielewi, nina kama roho ya kukataliwa. Kabla ya roho ya kukataliwa, miguu yako imeandikwa ya kwamba utakapoingia usikubaliwe. Naomba unitafutie tafsiri yote ya Kiingereza, whether the Passion au niwekee easy translation. Niwekee easy translation. Yes, yes, very good. Anasema you tie my feet with chains, maanake umeifunga miguu yangu kwa minyororo. Anasema you watch me careful wherever I go. Na kwa sababu unajua mtu hata wewe ukimfunga kuku ni rahisi kujua kuku ameelekea wapi. Si unafuata kamba? Ni kweli sio kweli? Lakini pia ukimfunga kuku na kamba ukamfungia mahali ni rahisi kulimit aende mpaka wapi. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo kuna mtu ambaye adui ameifunga miguu yako anakulimit. Lakini mwingine adui ameifunga miguu yako anakumonitor, anakufuatilia. Huyu jamaa anaelekea wapi? Mbona kama hizi hatua anataka kupiga anataka kuelekea mahali fulani pakubwa. Anakutafutia jambo, bam, linakuangusha. Shangaa umerudi kwenye tabia yako ya kujichua kama kawaida. Anasema you watch me careful wherever I go. Alafu anasemaje? You put marks on my feet. Umeweka alama kwenye miguu yangu. Alama labda ya mauti. Yaani kuna mtu akipanda gari, yeah. Anaweza kawa yeye ndio sababu ya nyinyi wengine kuwa na hofu ya mauti, kwamba dereva hapa lolote linaweza kutokea wakati wote. Hivi mnajua kwamba Kaini aliwekewa alama? Eh? Maana yake ulimwengu wa roho una mekanizmu ya kuwekea watu alama. Unajua ulivyookoka mwili wako umepigwa chapa za Yesu Kristo. Maana yake kuna chapa. Ulimwengu wa roho unafanya kazi na chapa. Ndio maana hata mpinga Kristo atakuwa anafanya kazi na nini? Na chapa. Kuna mtu amewekewa alama kwenye miguu yake ya kwamba atakuwa mpiga debe tu, kila akitaka kuinuka kutokea hapo, msiba utokee nyumbani ili hela ziende kwenye mazishi, arudi kuanza upya. Sema pastor, kila nikipata hela ndo matatizo yanaibuka. Miguu yako imewekwa alama, mtu wa Mungu. Usivuke viwango fulani kwenye maisha. Halafu tukiwa tunaomba usiombe kivivu. Mimi nitakuwasha hata kibao kabisa. Angalia, nikusomee kwa Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema hiyo Ayubu sura ya 13 mstari wa 26 na 27 na 28. Nitasoma kuanzia mstari wa 26. Anasema wewe umetoa mashtaka makali dhidi yangu na kunibebesha dhambi ya ujana wangu. Anasema wanifunga minyororo miguuni. Hii ni habari njema. Mstari wa 27, wanifunga minyororo miguuni, wazichungulia hatua zangu zote. Kwa hiyo kuna mwingine adui amekufunga minyororo, anachungulia hatua zako. Unataka kwenda wapi? Huko unafanya nini? Hey! Leo tukiwa tunaomba lipuka, mtu wa Mungu. Tikisa jirani yako mwambie leo lipuka kwa jina la Yesu. Kaza sauti mwambie lipuka kwa jina la Yesu. Kaza tena sauti mwambie lipuka. Sio muda mrefu kuna yale mabomu yale hatari sana yanaenda kulipuka hapa. Alafu anasemaje? Na nyayo zangu umeziwekea kikomo. Kwa hiyo kuna mwingine Mtumishi wa Mungu, mke wangu ataniruhusu niseme. Wakati tunawaza masuala ya harusi, tukawaza masuala ya honeymoon. Sasa mke wangu akaniambia, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini nimeishi Goba, nimesoma hapa. Mizunguko yangu imekuwa hapa hapa. Harusi tumefungia Goba. Kanisa ambalo tutachunga liko Goba. Na honeymoon tulie Goba. Ha, hiki ni kifungo mchungaji. Na mimi ndo nikakaa serious nikasema hii inawezekana kweli hiki ni kifungo hiki. Kwa hiyo kuvunja hiki kifungo, nikamwambia sasa inabidi tukate hata tiketi ya ndege, basi twende hata Zanzibar. Hata kama tutaenda siku mbili, lakini hiki kifungo tumefanyeje? Tumekivunja. Kwa hiyo ikabidi tukate tiketi ya ndege tuondoke siku ile, tuvunje nini? Kifungo cha kukaa wapi? Goba. Umezaliwa Dar es Salaam. Shule ya msingi umesoma Dar es Salaam. Sijui umesoma wapi, sijui Mchikichini, sijui Kunduchi. Sekondari umesoma Makongo. Advance sijui umesoma shule gani hapa hapa. Umepelekwa kule Pugu sekondari. Chuo kikuu umeenda UDSM. Na sasa hivi umeajiriwa TANESCO Kinondoni. Wewe mzunguko wako wa maisha uko hapa hapa, mtu wa Mungu. Umewekewa nini? Sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kila kikomo nilichowekewa kwenye miguu yangu leo na kiharibu kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu hamtoi roho wake kwa kipimo. Maana yake mimi sijawekewa kikomo. Mungu ananiambia uwezo wangu wa kuona ndio unaamua kikomo changu, sio nguvu za giza. Kama nimeona kwenye neno nitakwenda kwa jina la Yesu. It's a matter of time. Kwa hiyo mimi nimeshavunja kifungo cha Goba. Mimi nimeshavunja kifungo cha Goba. Kwa hiyo kuna mwingine inawezekana umeshavunja kifungo, lakini hapa ulipo unapaswa kwenda kimataifa. Unapaswa kwenda wapi? Kimataifa. Ila bado mzunguko wako uko hey. Sema katika jina la Yesu. Leo navuka mipaka kwa jina la Yesu. Uwe na mke anayekukumbusha hiki ni kifungo, mchungaji. Mstari wa 28, endelea hiyo habari njema, mstari wa 28. Soma mstari wa 28. Anasemaje? Nami naishia kama mti uliooza. Kwa sababu nimewekewa mipaka, naenda kama mti uliooza, naendelea kumomonyoka kadri muda unavyozidi kwenda. Naendelea kuyeyuka na kupotea na kuharibika. Maana yake mtu wa hivi ni kwamba mtu ambaye biashara yake inaendelea kuharibika kadri muda unavyozidi kwenda. Ndoa yake inaendelea kuharibika, huduma yake inaendelea kuharibika. Hey, sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa Yesu, simama waambie watu wawili watatu, nakataa. Mimi sio kama mtu uliooza. Njia yangu ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatoka utukufu hata utukufu. Wale wanaokuja Sayuni wanatoka nguvu hata nguvu. Kwa kadri ya siku zangu ndivyo zinavyokuwa nguvu zangu. Kwa mamlaka ya jina, katika jina la Yesu. Kwa nini tusiombe hapa sasa? Kwa nini tusiombe hapa sasa? Kuna miguu inaitwa miguu mizuri. Anasema kuna watu wanaitwa na miguu mizuri. Kuna watu wana miguu ya kumiliki. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Ni watu ambao Biblia inasema popote wanapoingia, as long as wameingia kwenye ile eneo, wao ndo wanakuwa in charge wa ile eneo. Nataka nikwambie, Yesu alikuokoa ili uwe mfalme na kuhani, umiliki na kutawala, sio mbinguni, ni hapa hapa duniani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuchaji atmosphere yako. Kataa ile miguu mibaya, kataa ile miguu mibaya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasua miguu yako mahali ambapo adui ameishikilia. Nione watu wanaomba kwa bidii. La paramakatayanda la kabababasata ramakana masanda rakaparada baraba sikatoria lekaparianta zatalapakata rakatatata. Miguu yangu ni kama miguu ya Bwana Yesu, ni kama shaba yenye moto. Miguu yangu ni kama shaba iliyosuguliwa sana yenye moto. Sishikiki kwa jina la Yesu, sizuiliki kwa jina la Yesu. Ratakata ayakana masata, ule mtego wa kuniangusha mlioutega mwezi wa 4, mlioutega mwezi wa 5,
Kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye maisha matakatifu, hautaninasa kwa jina la Yesu. Omba Bwana akupe miguu mepesi. Zaburi 18 mstari wa 32 mpaka 36 anasema miguu yangu ni mepesi kama ya kulungu. Mwambie Bwana akupe miguu mepesi, uende kwa mbio, uende kwa kasi. Anasema kwenye Zaburi ya kwamba amezifanyia hatua zangu nafasi, hatua zangu zimefanyiwa nafasi Dodoma kwa jina la Yesu. Hatua zangu zimefanyiwa nafasi nyanda za juu kusini, hatua zangu zimefanyiwa nafasi na kwenda Sumbawanga, na kwenda Lindi, na kwenda Mtwara, na kwenda Mbeya, na kwenda Njombe, na kwenda Kigoma, Kahama, hatua zangu zimefanyiwa nafasi Mwanza, hatua zangu zimefanyiwa nafasi Yatalabaradaba yakanamanabaraba zataradabasai. Nasua miguu yako mahali ambapo adui alikunasa, nasua, nasua, fanya hatua za imani, tembea, tembea, na nasua miguu yangu kwa jina la Yesu. Naondoa kikomo nilichowekewa, naondoa mipaka niliyowekewa, naondoa kwa damu ya Yesu. Labaratabaka yakadabaradaba ezatalakatarabo lamakatayanana lakaradabaradaba zataya. Miguu yangu haitelezi kwa jina la Yesu. Nikikanyaga mahali sitateleza, nikikanyaga mahali sitaanguka. Ayubu anasema, Ayubu 23 ule mstari wa 13, hatua zangu, anasema miguu yangu imeshikamana na hatua zake, miguu yangu imeshikamana hatua za Bwana. Anapokwenda naenda, anapokwenda naenda. Labaradaba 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 yakana mama, ile miguu mizito iniachilie, ile miguu mizito iniachilie. Pigana, pigana, pigana. Endelea kuomba, usishangae. Oh! Daudi anasema kwa msaada wa Bwana miguu yangu inaruka kuta, maana kanama kuta zinazozuia wahubiri vijana wa kizazi changu. Ninao msaada wa Bwana, naruka kwa jina la Yesu. Kuta ya zinaa naruka kwa jina la Yesu. Hiyo kuta ya magonjwa naruka kwa jina la Yesu. Hiyo kuta ya skendo navuka kwa jina la Yesu. Hiyo kuta ya umaskini, ya kukosa fedha, ya ndoa kuvunjika, naruka, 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 naruka juu kwa mbawa kama tai, nakwenda juu, nakwenda juu. Ladabakata, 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 rakaparaba yatanamakato lekadabasata. Nimekwambia maombi ya bidii yanafaa sana, maombi ya bidii. Yeketetete lakaradabarababo yantamakaparia. Piga kelele kwa jina la Yesu, piga kelele. Futa alama kwenye miguu yako, futa alama, alama za ukoo, alama za ukoo zinazozuia watu wa ukoo uliotokea, wa kabila uliotokea. Futa, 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 futa. Haya, haya, skato ladabaka rakadababo yakaparaba eleketete. Nione watu wanaomba hapa mbele. Lekabadabaradaba lekadabaradabaraba lekadadadabarababa zatalabakata lakaradabaradaba ragadadadadado zanaya elabaradabasata yakana mama masanda. Miguu yangu haizuiliki, miguu ya huduma inapenya, inapenya, anachanja mbuga. Miguu ya biashara inapenya, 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 inapenya. Wachungaji tuombe, miguu ya ABC Global inapenya, inapenya. Ladada, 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 omba ladada, rakaparapa, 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 rakaparapa. Wale waliogeuka mawe yaangushayo kwenye njia yangu, nang'oa, natindua, natindua. Kila mtu ambaye amejitega, awe jiwe la kuninasa, awe jiwe la kuniangusha, awe jiwe la kunikwaza, natindua na haribu, natindua na haribu, natindua na haribu, natindua na haribu. Labasata, lakatapa, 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 pariakato, zepepepepe, rakatepepe, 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 rayatas. Yeah, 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 yeah. Tabarababakata, zatalakaparadaba, yakadabarabababa, lakaparadabaraba, yakapariata, ranamasana, lakaradayas. Woo! Yeah, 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 yeah.
Katika jina Yesu. Nisikilize kwa sekunde kadhaa. Sasa nataka tukaombe serious. Simaanishi kwamba uombe serious, lakini nataka uongeze userious. Hata Yesu wa Nazareti, ili maandiko yatimie. Mwanamke mmoja siku moja alikuja, alikuwa anafanya kitu very prophetic. Akaja na chupa yake ya mafuta ya alabasta, akafika kwenye miguu ya Yesu. Huyu mama aliandaliwa kimaalum kabisa kwa ajili ya kudili na miguu ya Yesu. Yesu aliwaosha akina Petro mitume kwa kuwasaidia miguu yao, lakini Yesu hakuwa na mtu wa kumsaidia miguu yake. Mwanamke akaja na mafuta. Mwambie mtu mmoja mafuta. Kwa tafsiri nyingine leo tunaongelea upako wa Roho Mtakatifu. Akaifuta miguu yake kwa nywele za kichwa chake. Hii ilikuwa ni very very spiritual. Very very spiritual. Na Yesu akasema kwa njia hii ananiandaa kwa ajili ya mazishi yake. Maana yake ni kwamba, sikiliza, wewe unaweza sio unaandaliwa kwa ajili ya mazishi. Unaweza kuwa unaandaliwa kwa ajili ya biashara kubwa. Unaandaliwa kwa ajili ya jina kubwa. Unaandaliwa kwa ajili ya kutoka hapa habari zako zikaenee kila mahali. Mojawapo ya maandalizi ya muhimu ya kuyafanya kwenye ibada ni miguu yako iandaliwe. Kwa sababu Mungu anataka kupeleka, ukikaa vibaya unaweza ukachezewa na adui kaanguka. Uko tayari tuombe tena kwa dakika nyingine tatu? Uko tayari tuombe kwa dakika nyingine tatu? Uko tayari tuombe kwa dakika nyingine tatu? Kamata jirani yako mkono, kamata jirani yako mkono, kamata jirani yako mkono. Hatuchezi hapa. We are here, we are doing business. Tuko hapa tuna jambo tunataka kulifanya. Hiyo hii makana mashanda. Kuna wakati mwingine huwezi ukajinasua peke yako, kama ambavyo Yesu hakujitoa peke yake, alimhitaji yule mwanamke. Mwanamke leo ni kanisa, na kanisa tunaomba kwa pamoja. Hebu omba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapapakapa, yakaparadaba, yakadabaradaba, yantakadaba, masaparia, lekadabarabasaya, yakaparadabasata, lakadadadadadada, zatayabas, erabakaya, hey! Ikatapaya, izatakata, lekaparadaba, alamantakato, lakatopaya, erabasata. Naita upako wa Bwana kwenye miguu yako, upako wa Roho Mtakatifu kwenye miguu yako, upako wa Roho wa Bwana kwenye miguu yako, upako wa Roho wa Bwana. Sarabadadadadadada.
Zataladarabakatayanama. Endelea kuomba usiache. Endelea kuomba usiache. Kuna kitu kinatokea. Something is happening. Ulituma neno lake kuwafungua. Kuna watu mnafunguliwa. Kuna watu mnafunguliwa. Endelea kuomba. Yeah. Hey, yeah, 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 yeah. Kaya tabayas. Wow! Hey, yanabakarabaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Woo! Hallelujah, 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 hallelujah. Mwachie jirani yako mkono.
Tukiwa tunamalizia hapa, nataka uombe kama mtu alielewa kwa roho. Ukisikia kuimba kwa kunena kwa lugha, we imba. Mathayo 21 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema Yesu akaagiza wanafunzi wake, akawaambia, nendeni, kuna kijiji fulani, kuna mwanapunda na mama yake wamefungwa kwenye mti fulani. Anasema wafungue. Alafu yeyote atakaye kuuliza kwa nini unawafungua, utawaambia Bwana ana haja nao. Sikiliza, kuna watu hapa mnapaswa mfunguliwe, ila kuna madhabahu za giza zinasema kwa nini afunguliwe? Kwa nini aelekee kwenye ndoa? Kwa nini afanikiwe kwenye biashara? Kwa nini huduma yake iende? Kwa nini awe na afya njema? Kuna maroho yanauliza kwa nini. Leo jibu tunalo. Wajibu kwa ndimi. Unaimba kama mlevi wa roho na kucheza kama mlevi wa roho. Sikiliza, huyu punda, nipe masikio yako sekunde mbili tena. Huyu punda alikuwa na unabii umewekwa juu ya maisha yake. Huo unabii ulikuwa unamfanya watu wamtandikie kanga, apite juu ya kanga akiwa amembeba mfalme wa utukufu. Kuna unabii uko juu yako katika jina la Yesu. Na leo ndio siku ya kutimia kwa jina la Yesu. Leo ndio siku ya kuendea kwa jina la Yesu. Uko tayari uimbe kama mlevi wa roho? Uko tayari uombe kama mlevi wa roho? Hebu anza pale ulipoanza. Watu wa music, twende tu tunavyoweza.
Rantaka paliaba ezakatorelabaka zambakateriata repeketelikaparia zakaporiantekete likotoradaba sededede eladadabakayedadadaba izatererebakatererebo ezayendakayanaba arandeketereba lekaparabakate ayatakaparia kayabaradabosanda makaliborobosata likayela aselemande ketelia ezanto pariamakata.
Hey! Kama mlevi wa roho.
Jelabarakatayana, Ekamantalibos, Lebrantakayana, Izatayatapa, Lekaparatapa, Zekananaba, Arapakotaya, Elekatolanaba, Ezapakateriata, Reka, Ai, Zikotaradabaradaba, Yakanabaratabaya, Eprapalakatadadada, Zatakata, Lekatakato, Aratakapai, Epakataraba, Zakalikapai, Eparatakato, Likaradabaradaba, Zadadadadadada. Woo! Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah. Zelelele baradadada bagadadadia, Izakata la dada basanaba, Yakanta parababa, La parakata yadaba, Ezakatelekapa, Rantakai, Epalasanda, Lakapariata, La rababababababa, La rababababasata, Lekarada baradadaba, Zeteketekete, Rekatekepepe, Lakapai, Asiato, Labadabaka, Labaradabaka, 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 Idanto pariata, Lekanta parias. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. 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 Ah! Yeah, yeah, yeah. Ratayaladas.
Nataka watu wa vyombo watulie kabisa. Nipate watu nitakaoomba nao hapa mbele. Tupange mstari hapa tuombe. Tuvuruge kwa dakika chache. Miguu yako inahusiana na kiwango chako cha ulimwengu wa roho ulicho nacho. Ezekiel 47 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ayanda rama kashaya. Wapiga drums, njoo tuombe hapa. Njoo tuombe hapa. Lazima tuvuruge. Tumekuja kuharibika kwa roho wa Bwana hapa. Roho wa Bwana atupike mpaka tumetokota. Atupike mpaka tumeiva. Atupike mpaka tumeiva. Usilete mazoea kwenye uwepo wa Bwana. Hata mimi sina mazoea kwenye uwepo wa Bwana. Roho wa Bwana nipike. Tunataka tuombe Ezekiel 47.
Mwambie Bwana, nitoe maji ya viweko, nitoe maji ya magotini, nitoe maji ya kiunoni, nizamishe, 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 peleka miguu yangu kilindini, peleka miguu yangu kilindini. Anza kuomba pale ulipo. Yatalabakatae rakana masatai lekaparadabarababa. Hapa kule nje ukiweza kuungana nasi, ungana nasi tuombe hapa, ungana nasi tuombe hapa, ungana nasi tuombe hapa. Ramana namasa yatalabakato lekaparabababababa Shataradabakata lakadabaranabaka yakaparabababa itakatarapa zatakatarada lakataradaba epantakato leketwate pepepepepe retekatakato yetakatepo Wakati kuna kilindi, miguu yangu inafanya nini ufukweni? Nipeleke kilindini. Take me deeper. Nifungie hapo. Yanokotoria ranteketoa lepetekatata rakatakatata rakatakatata. Na kushangaa unashangaa. Yakatatato lakatakatato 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 rapapo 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 rapapo. Haya ni maombi ya kung'ang'ania. Ng'ang'ania kama Yakobo. Ni either umeenda kina au umeenda kina, hakuna option B. Ni either umewaka moto yanakatalapa yanakatalapa rapakatapo rapakatapo rakatapakato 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 ratato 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 adadadabakato lakadabadabadabadabadaba ragadabadabadabadaba. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ulimfungia wapi Elia? Nifungie na mimi. Roho wa Bwana, ulimpa nini Elia? Nipe na mimi, nipe na mimi ile njaa isiyoisha, nipe na mimi ile njaa isiyoisha. Ai. Rapakato, rapakato, lakatoko, lakatokoto. Nafanya nini hapa wakati kuna viwango vingine vya mafunuo sijaviona? Nafanya nini hapa wakati nahitaji matokeo kama Petro alivyokuwa? Wanaohitaji matokeo kama Petro, mnahitaji kwenda kilindini. Kuna matokeo hayapatikani isipokuwa umeenda kilindini. And go deeper. Kuna mafunuo upati isipokuwa umeenda kilindini. And go deeper. Janda kata rakata raba. Nafanya nini hapa wakati akina Yusufu walikuwa na majibu ya ndoto za wafalme? Nafanya nini hapa? Mbona sio viwango vyangu? Mbona hivi sio viwango vyangu? Mantata antata antata ratakatata ratakatata ratakatato lakatapapa ratapakato rakatapa rakatapa. Kwa jina Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Sijasikia sauti za watu wenye njaa.
Sema katika jina la Yesu.
Bado kuna namna. Bado kuna namna. Increase your volume. Kuna sauti haimgeuzi Yesu. Bartimayo anatufundisha kuna sauti haimgeuzi Yesu. Randa rabasha. Ukitumia sauti ya hivyo utaita mara nyingi. Kuna sauti ni mara moja tu na mgeuko unatokea.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nipeleke kilindini kwa jina la Yesu.
Sasa rudia ili ombi ukiwa una shauku. Are you ready? Uko tayari? Uko tayari kwenda kilindini? Kuna mambo. Okay. Nipe tena sekunde chache. Nipe tena sekunde chache. Kuna mambo hutayaona kuhusu mimi. Ila kuna mtu ambaye nimeenda naye kilindini, kuna mambo anayaona ambayo wewe huyaoni. Ndivyo ilivyo pia. Level ya mafunuo ulionayo inategemea na kilindi gani umeenda. Level ya matokeo ulionayo inategemea na kilindi gani umeenda. How deep are you? Daudi anagundua ya kwamba mpaka vilindi huwa vinaita watu. Achana tu na Mungu kuwaita watu kilindini au Mungu kukuelekeza uende kilindini. Vilindi na vyenyewe vinaita watu. Anasema kilindi chapigia kelele kilindi. Come to the deep. Ndugu zangu, twende, hatuna maisha mengine tofauti na haya. Hatuna maisha mengine tofauti na haya. Unafanya nini chini wakati kuna wenzako wako juu? Walifunguliwa mbingu. Yohana anaitwa panda hata huku. Watu ambao madirisha ya mbinguni yalifunguliwa, wakaingia, wakaja na mafunuo ya vitabu, wakatuandikia.
Baba, nakataa ukawaida, nakataa kuishia hapa. Huu sio mwisho wa unaweza kunisaidia, huu sio mwisho wa unavyoweza kuniongoza, huu sio mwisho wa unavyoweza kunitumia. Narabakataba jakataradabasai yakananamakata lekaparadaba rakanamasata rakataradaba ekantayaraba ramakataya lekadabasata lakapariakato ranananasata lakaradabadaba laradadadasaya yadadabasaya yakababababababa yakababababababa. Atwende vyumbani, atwende vyumbani kwa Bwana. Let us go into the chambers, the chambers. Jatata rakakato ratatas yadadadadada rakadababababa yakataladabababa rakaparabasata lakapariakato lekadadadabasana yanta yada da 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 yada da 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 yada da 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 ah yada zadabakatapa rakadababasata. Piga kelele, piga kelele, usinyamaze, piga kelele. Baba, wenzangu waliandika, wakaandika Mathayo, wakaandika Luka, wakaandika Matendo, Ramasanama. Wenzangu wameandikwa kwenye Biblia jinsi ambavyo Bwana ulifanya shuhuda za kupita kawaida kwa mikono yao. Baba, sitafuti kuandikwa, natafuta kufanya kazi, natafuta neema, natafuta hekima, natafuta upako. Shatakapa rakatararaba yakanadarabasanda labadabadadadadadadada ladadadadababababababa radadadabasada babababa radabakayadadadabasanda ranta yakandaraba ezaparabakata lekaradabasandaba yaparadas ayantakapa lakapariata antakatoria zeteteketete zeteteketete reketetetete sas. Paulo anasema na kaza mwendo, kaza, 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 kaza. Wengine wakichoka matokeo yatatutofautisha ya kwamba kuna umbali alienda akatoka akaishia hapo, na huyu kuna umbali extra alienda. If you want extraordinary, you must go extra mile. Lazima uende mbali kidogo. Kama unataka kuacha wengine mbali kidogo, go extra, go extra. Zakatakata rakatarababa yakadadarabasata. Paulo anasema naomba kupita wengine, naomba kupita wengine, na nimefanya kazi kupita wengine. Shandaramakata lakabarabasanama yanta yakataradaba esaparakataya lekanamasanta mantakapariata rekadabarababababo idadadadabasabarabababo Regadabaradabasataya yakaparabababasanda yataya ayamanamaka ayakaradabasai yapanamakatoria elekanabakasua jatwa apapapapa apapapapa ratatatata ratatatata twas ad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 a yakarabababababasanda kayas.
Sema katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje. Inua mikono yako juu. Tatu, mruhusu Roho wa Bwana kwa dakika hizi. Wachungaji wangu wale watakuwa wananisaidia, wachungaji wetu wa IBC Global, wale wachungaji wa matawi. Naomba wachungaji mtanisaidia. Tatu, weke wale wachungaji wa matawi. Wale wachungaji wasaidizi utakuwa unawafuata, unafuata mchungaji wote wa tawi, unakaa nyuma yake wakati anaombea mtu. Na tuweke mikono kwa watu wote hapo, mpaka kule nje. Wote. Wale wachungaji na wale wachungaji watumishi wa Mungu ambao ni watoto wa baba wote mpaka kule nje. Kuna upako wa kufungua watu hapa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Something is about to happen. Kuna kitu kinapaswa kuzaliwa hapa. Kuna watu miguu yako imefungwa. Na inawezekana umekuwa ukiota ndoto za namna hiyo. Sijui wewe uko wapi, Roho wa Bwana anakuona hapo ulipo. Na kuna moto unakujilia kwa jina la Yesu. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unakujilia hapo ulipo. Upako wa ajabu ambao hautaweza kuuzuia. Such mighty power. Such mighty power. Heavy anointing is upon you. Pako mzito wa Roho Mtakatifu unakushukia kwa jina la Yesu. Pako mzito wa Roho Mtakatifu unakushukia kwa jina la Yesu. Umenaswa hapo kwenye madeni na unasua kwa damu. Unachomoka, unachomoka, unachomoka. Pako kule nyuma unachomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pako kule nje, malaika wa Bwana wako mahali hapa. Kuna nguvu ya ajabu ya kufungua watu kwa jina la Yesu. Ya kufungua watu kwa jina. Wachungaji nisaidieni, anza kupita, weka mikono juu ya watu wote. Weka mikono juu ya watu wote. Weka mikono kabisa. Pita, weka mikono juu ya watu wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ili tuweze kumaliza kwa haraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pako na nguvu za Roho Mtakatifu ni nyingi hapa. Ni nyingi hapa. Na ukiwa unaombewa, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya ajabu. Ipo nguvu ya ajabu. Ipo nguvu ya ajabu. Ipo nguvu ya ajabu. Na mama wachungaji, weka mikono juu ya watu. Ipo nguvu ya ajabu kwa jina la Yesu. Wajazwe roho hao, wajazwe roho hao, wajazwe roho hao, wajazwe roho hao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo miguu yako inahamishwa, inahamishwa viwango, inahamishwa viwango. Pale ulipokuwa umekwama unapelekwa ng'ambo ya pili. Pale ulipokuwa umekwama unapelekwa ng'ambo ya pili. Shadadaba rakadaba satababa yakatayanda barabasanda takadabarabababa rekana masaparadaba. Nimeruhusu wachungaji wa ABC zatakataradaba na wale watoto wa baba waliokuja kutoka kwenye makanisa mengine walio waanzilishi wa huduma shananana kataya larabababa sanda kapayanda kataradaba esakatayantaranaba rakapariaba masata. Miguu yako inanasuliwa, miguu yako inanasuliwa. Umekuwa ukiota ndoto za kukwama mahali pamoja kwa muda mrefu. Leo unachomoka, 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 unachomoka kwa moto, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, unachomoka moto, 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 moto. Come out. Shadamakata. Unapaswa kuhama viwango vya biashara unayofanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unahama by power. Wachungaji twende haraka. Unahama by power. Unahama by power. By force, by power. Katapayata. Shatakatapa. Rakatapa. Zatalakaparia. Rekadabaranamasata. Yakadababasadaranaba. Kaparababasata. Lakadadabasada baraba. Ikatopaya. Esata.
Rakana masanda radabasataya ekaya baradaba jekato lekata elapakato rakapayata rakataradaba esakatayada lakapayada baradaba rakadabayada basanaba yanta yakaparia resatata yatata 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 yatata. Utalihubiri neno kwa nguvu, utalihubiri neno kwa nguvu, utalihubiri neno kwa nguvu. Shanda karaba rekatabaya ekatayada rakabasata laparana makata yatapayata yatapayata he kapaya esatakataraba yatakatanaba lakaparada basata yakanda baraba basanda makapayada basata lekadabadadadadabo adabababababa adabababababababa. Mvua ya mafuta ya Bwana inakunyeshea mpaka kule nje, upako wa Roho Mtakatifu unazunguka hapo, unazunguka hapo. Hakule nje mnafunguliwa, hakule nje mnafunguliwa, matenti yote mnafunguliwa kwa jina la Yesu. Hakule mtandaoni neema inawatembelea, neema inawatembelea, neema inawatembelea, neema inawatembelea. Naituma nguvu ya Bwana kule mtandaoni kwa jina la Yesu. Naituma nguvu ya Bwana kule mtandaoni kwa jina la Yesu. Wewe ulioko YouTube, Facebook, Instagram, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kule TikTok, naituma nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. Ya matama na masanda kana makata yandaradaba manta yakaparandaraba. Mito ya maji inabubujika toka ndani yako, mito ya maji. Hakuna mtu Bwana anakupa roho ya ibada, anakupa roho ya ibada isiyokuwa ya kawaida, roho ya ibada isiyokuwa ya kawaida, roho ya ibada yakadabaka yarandakata yanama, roho ya ibada, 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 roho ya ibada. Aramakana basata yakaparandakata zatatapaya yakadadabasana. Nipe roho ya ibada, nipe roho ya ibada, nipe roho ya ibada, nipe roho ya ibada. Wanaokuabudu imewapasa kuabudu katika roho. Nipe roho ya ibada, nipe roho ya ibada. Shanda kata rakatapa yakaradaba yakaradaba. Hakuna mtu unapewa kicheko na roho ya Bwana, unapewa kicheko. Joy, joy, the joy of the Lord is upon you now. Furaha ya Bwana inakujilia, furaha ya Bwana inakujilia, furaha ya Bwana mpaka kule nje, furaha ya Bwana inakujilia. Unasikia kucheka katika roho, acheka katika roho. Unasikia kushangilia katika roho, ashangilia katika roho. The joy of the Lord is here. Furaha ya Bwana iko mahali hapa. Furaha ya Bwana iko mahali hapa. Furaha ya Bwana iko mahali hapa.
Kuna watu wanabadilishwa hapa. Siongei tu, naona kuna watu wanabadilishwa hapa. Kuna watu wanabadilishwa hapa. Kuna watu wanabadilishwa hapa. Kuna vifungo vinayeyuka. Milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu, nani kama wewe? Kuna vifungo vinayeyuka. Kuna vifungo vinayeyuka. Wale mnaohangaika na addiction, kuna vifungo vinayeyuka. Upako wa Roho wa Bwana
Wa kuiharibu nira ya zinaa uko mahali hapa kwa jina la Yesu. Hiyo tamaa ya macho inamezwa, inamezwa. Upako wa Roho Mtakatifu wa kujejusha hilo ni roho la masturbation ambalo halitaki wewe. Come out in the name of Jesus.
Inua mikono yako juu kila mmoja. Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari. Sema tena, ee Bwana Yesu, niko tayari. Kabla haijamiminika roho ya neema na kuomba hapa, naomba kama uko hapa unataka ushindi dhidi ya tabia fulani, tabia fulani. Wale ambao tabia yako ni dhambi, saidie kurudi nyuma kidogo, saidie kurudi nyuma. Wale ambao wanataka ushindi dhidi ya dhambi na unataka leo utengeneze upya maisha yako na Bwana na hujaokoka, siwezi nikaimiza mimi kuita mara nyingi nyingi, kwa sababu upako wa Bwana uko hapa. Hofu ya Mungu ikiwepo mahali na uwepo wa Mungu ikiwepo mahali, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kubadilisha maisha ya watu. Naomba usimwangalie yote, kwa sababu leo Mungu anakuondoa hapa na maisha yako yatakuwa ushuhuda kuanzia leo. Na usiangalie ulikuwa una cheo gani, una nafasi gani, kwa sababu hiyo pia ndio mbinu ambayo shetani anaitumia kukushikilia kwenye hicho kifungo. Naomba kama uko hapa unataka ushindi dhidi ya tabia yote ambayo ni addiction na ni dhambi, kimbia hapa mbele haraka, simama hapa mbele. Simama tukifika hapa. Msirudi kukaa. Msirudi kukaa, sijamaliza. Njoo tu simama, usiogope. Nasema tena usiogope, usimwangalie mtu yeyote. Don't look at anyone. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Bado kuna watu mnapaswa kuja. Hii ndio njia ambayo Mungu anataka aitumie kukunasua hapo. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided follow Jesus. Unajua moja ya kitu kitakugharimu ni kutokutambua majira ya kujiliwa kwako. When you fail to discern your season of appointment, unapoteza kile ambacho Mungu alitaka akufanyie. Huu mstari wa mbele hujajaa. Jazeni vizuri mstari wa mbele. Na naomba pia nyinyi basi mrudi nyuma nyinyi ili nibakie na hao watu tu hapa mbele. Kuna kitu cha ajabu Mungu anataka afanye kwenye maisha yenu kuanzia leo. Kuna wengine hapa hapa mbele vipawa vilivyokuwa vimepotea vinarudi. Neema iliyokuwa imeharibiwa, karama zilizokuwa zimeharibiwa, huduma iliyokuwa imeanza kuharibiwa. Kuna wengine mlikuwa na uwezo wa kuona, unaweza ukaona mambo kabla hayajatokea, leo imepotea. Nisitumie nguvu kukuita huko kule nyuma. Roho wa Bwana anakushuhudia hapo, kimbia hapa mbele. Bado kuna watu kama 25 kabisa, 25 people wanatakiwa kuja hapa mbele. Na kama muamini nihesabieni. Almost 25 people wanatakiwa kuongezeka hapa mbele. Ushindi dhidi ya tabia ambazo ni dhambi zilizokushinda kuacha kwa nguvu zako na uwezo wako. Tafadhali kimbia hapa mbele haraka. Huu ndo muda wa hiyo kongwa kuvunjwa kwenye shingo yako. Na ukifika hapa mbele, Mungu yuko tayari anakuona. Anza kuzungumza naye. Upako uko hapa tayari kukusaidia. Mama unakuja mbele, sogea, usikimbie, usiogope, usiogope kumwangalia yote, usiogope. Usiogope, njoo. Bado, bado ndani yangu, bado kabisa. Kuna watu bado, bado, the Lord is calling you. Yesu aliniita njoo, raha Iko kwangu, nili kwenda kwake mara na maji kanywa. Kimbia haraka. Wanaume usikaze moyo, usikaze moyo. Nina sekunde 5 za kumalizia tu hapa. Twende mbele. Tuendelee na zoezi linalofuata. Tafadhali naomba kimbia hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele haraka. Huo uzito kwenye miguu yako na ufungua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hicho kilichokalia moyo wako kinachokuambia usiende, hata hapa hapa inawezekana. Na kiamrisha. Come out in the name of Jesus. Paa kule nje. Come out in the name of Jesus. Umwachie mtu huyo aje nyumbani kwa Bwana. Kama ufika hapa mbele, inua mikono yako juu. The power of God is here. Anasema katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako. Kuna mizigo na addiction hazikuachilii bila upako kuja juu yako. Ulijaribu kwa nguvu zako na uwezo wako, imekushinda. Baba yangu nimemwona akiwa anatembea kwenye namna ya ajabu sana ya kuwafanya walevi waache ulevi hapo kwa hapo, kiasi kwamba akiambiwa kurudi kunywa tena inashindikana. And that same power is here. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, penzi wa karibu, watu wako wako mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama umefika hapa mbele, elekeza moyo wako kwa Bwana. Hebu anza kuzungumza na Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Anza kuzungumza na Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Nili kwenda kwa. Ukiwa hapa mbele zungumza, na kule nyuma unaweza kuendelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Na wewe ambaye una addiction na tabia ambazo sio dhambi, unakula mkaa, unakula vitu vya plastiki, unakula mchele, kimbia hapa mbele haraka. Unakula magodoro, that power is here. Ile nguvu ya kukufungua iko mahali hapa. Ile nguvu ya kufungua iko mahali hapa. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimu. Nataka baada ya wimbo huu tuombe wote kwa pamoja. Wastahili Yesu. Unahangaika na addiction ya vitu ambavyo in fact tunaita sijui ni allergy, sijui tunahitaje. Unakula mkaa, unakula udongo, unakula njiti za kiberiti. Yaani ukishawasha kiberiti unasikia kula ile njiti, ule uchachu uchachu unaupenda.
Wa kuabudiwa,
Uko hapa huwezi ukalala bila kunywa Pepsi, bila kunywa Coca ya baridi. Tena hata sio moja, zaidi ya moja.
heshimiwa,
Kimbia hapa mbele haraka.
Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Siniwe,
Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
siniwe Yesu wakuwa wakueshi wasai.
Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Baba yangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe
Sini wewe
wa kuabudiwa,
wakuabudu
wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
wasai.
Si ni wewe Mwingine
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.
wa kuheshimiwa, wastahili. Tunainama chini wewe
Si ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa,
Yesu. Ekaya na masuri anakoyana wa kuheshimiwa, wastahili, wastahili wewe,
wastahili. Si ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili.
wastahili mwana-kondoo wa Mungu kupokea utajiri, heshima na nguvu. Wastahili Yesu, wastahili wewe, si wewe Baba yangu, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili, si ni wewe. Wewe wezaye kuweka watoto kwenye matumbo ya matasa, wastahili, si ni wewe, ni wewe, ni wewe, wala hapana mwingine wa kuheshimiwa, wastahili. Haya ni maombi yangu kwako. Unapogusa watu wengine, unapodhuru watu wengine, unikumbuke, unikumbuke. Hichi ni kilio cha moyo wangu Yesu, ya kwamba leo unapopita kuwagusa wengine, ayakayanama, unapodhuru, unapogusa, unapofungua na kuomba, unikumbuke nami Bwana. Haya ni maombi yangu, haya na makayaba. Unapodhuru, unapodhuru, ninakuomba unikumbuke, unikumbuke. Haya ni maombi ya moyo wangu, hichi ni kilio changu cha ndani. Haya Bwana, unapodhuru wengine, unapogusa wengine, unapofungua wengine, unikumbuke. Unapogusa dada yule, unapomgusa kaka yule, usinipite, unikumbuke Yesu. Unapogusa yule, unapogusa kaka yule, unikumbuke.
Unapogusa baba yule, unapogusa mama, mighty name of Jesus, come out. Yekatamarana makasa zanadabakayadabarada.
Unapogusa, unapogusa mama yule, unapogusa nikumbuke, unikumbuke.
Yesu.
Unikumbuke.
Unapogusa kusanyiko hili
Unapogusa baba yule, unapogusa mama yule, unikumbuke,
siku ya leo, haya na maka, unikumbuke, unikumbuke
unikumbuke.
unapogusa na baba yule,
Unapogusa baba yule, unapogusa mama yule, usinipite,
aya kaya na masule na mekoyama, usinipite, usinipite.
usinipite.
Unapogusa baba yule,
Unapogusa na baba yule, unapogusa mama yule, unikumbuke,
nikumbuke, unikumbuke.
unikumbuke.
Aya aya na kaya na made erwa katona masula daba yana makola masuli daba shana makopalia daba. Nimekimbia mbele kupanda mkuyu kama Zakayo, yana makola na masuli daba, ili tu usinipite. Aya na makali daba shana makoya balatuliana erakana masuda daba eya na mayakaya na ma iradididi kaya na masuli daba eshakwatala badabako. He's here. Yeye yuko hapa, yeye yuko hapa. Yakobo anasema kumbe Bwana alikuwepo mahali hapa na mimi sikujua. Shada kaya na malekataya eshara talia daba eya kaya masuna nama eradaba
Oh!
ah ekaya na no solia taya na nama eya karaba suvele na mahanda
Hey! Uchungu unaachilia moyo wako. La la na maka.
eshana na makaya eradwada balentwana mas.
Machende chini, machende chini, machende. Makatabaya. Zepeteleka maradaba. Oh! Shedadadadadabayelele. Zedadadadadadayadadada. Ayedadadabasadadayada. Yeah! Oh! Oh! Janta barada basada. Ujeko, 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 ujeko. Kila za giza mnasikia. Come out! Come out! Kimeche kwa jina la Yesu.
We call upon your name,
Koro. Shiriri. Hey, le da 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 ba sa da ba da ba da ba.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Kwa damu ya Yesu. Hey!
The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, the God of war, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yahweh.
Kwa namna ya ajabu. Kwa namna ya ajabu. Hey! Shalama karabaya.
Ayakona masula da kaya na nane. Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Yes, Yahweh, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana, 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 Bwana wa majeshi. Can you worship him?
Bwana.
Kana masuli da baka. Erwa na makola na masura da baka. Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana. Turururu. Turururu. Turururu.
Dance in the Holy Ghost.
Turururu.
Kwa jina la Yesu.
Turururu. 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 Woo! Ay, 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 ay. Ela na masula da bakoya na makoya ba. Kadosh, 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 kadosh. Woo! Kadosh, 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 kadosh. Is the Lamb of God who sits upon the throne. Ah, He's alone, is worthy of my praise. Kadosh, kadosh. Ah, Ayakona masula da bata. Eruatana makola basude bedemento palia da ba. Kadosh, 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 kadosh. Is the Lamb of God.
Lamb of God upon the
Who sits He's alone, is worthy, is worthy.
He alone is worthy of my
Hey! Hey! Ha ha ha. Hey, atarana makayaba. Zota makaya. Hey!
Lamb of God who sits
upon the throne.
Tena. Hey!
He's alone
Is worthy.
Of my praise.
Ah, ah,
Mighty on your throne. You reign, you reign.
You reign, Almighty Zion, God.
Kadosh,
Kadosh, Kadosh, Kadosh. You reign, you are from Zion, Kadosh,
Kadosh.
Kadosh,
Oh, ah, eh, ah, eh, eh, ah, ah, eh. Eh, kadarana makada baba. Ah, eh.
Ekayana masula dana bakura nawa enakalo solia na mashana na erada balita na makoya bayada iruana masule beleto ejala karabali kabalia masu kaya balatolia radike beleto belia azuma tupelito leba erua kapala dusina makonama maskovelemento pelia ejala karadia masupele debe ejala erabala koma suliana.
Nena kwa lugha kila mahali. Nena kwa lugha kila mahali. This is our culture. This is how we do it. Hey, yataya na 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 na. Rakaparadaba sadadadabo. Zekataya na da baradaba. This is the way up. Do it with all of your heart. Ah, eh, eh, ah, ah. Eh, kanama ya rabakata. Zarakata ya radabarababa. Weka na makofi ya rohoni. Ah, eh. We move in the Holy Ghost. Ndani yake tunakwenda. Di, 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 di. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ah. Ah. Somebody dance in the Holy Ghost. Ah. Na makofi, na makofi kwa Roho wa Bwana. Ah, eh. Yes. There is the vibe of the Holy Spirit. Hey. Ah, eh. Eh, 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 eh. Ah. Rejoice in the Spirit. Hey. Ah, eh. Ah, eh. Eh, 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 eh. Ah, eh. Eh, eh, ah, eh.
Yeah.
Tiri, ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Tiri, ti, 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 ti. Ti. Ah, hey. Yeah. Le, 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 le. Kwa sauti ah, hey. Ah! Eh, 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 eh. Ah, hey. Musician. Ipo raha ya Roho Bwana. Hey. Dance in the Holy Ghost. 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 Hey! Sisi leo tunaruka majoka kwa Bwana.
Tunaruka kwa Bwana. Hey, tunaruka kwa Bwana.
Ah, eh, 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 eh. Eh, ah, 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 ah. Ah, eh, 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 eh. Eh, ah. Nai. Ah, eh, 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 eh. Eh, ah, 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 ah. Ah, eh, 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 eh. Eh, ah. Ah, eh, eh, eh. Eh. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Nasema tena, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Naomba urudi kwenye nafasi yako kwa haraka. This is the beginning of great things to come. Hii ndio siku ambayo Bwana amefanyeje? Mungu hajafanya tu hii session, amefanya hii siku nzima kunoga hivi. Halo? Halo? Na ninakuona kama mtu aliyependelewa kuwepo nyumbani mwa Bwana leo siku ya pili.